Tilka rusulu, hiyo mitume ambayo tumeitaja huko nyuma tukasoma habari zao, faddalna ba'dahum, tumewatukuza baadhi yao, hawako sawa, kuonyesha kwamba mitume wote hawako sawa sawa kidaraja, kila mmoja ana daraja zake. Faddalna ba'dahum, tumewafadhilisha baadhi yao ala baadhi, kuliko wengine, wanapishana kiutukufu, hawako sawa kiutukufu. Minhum, wako ambao man kallama Allahu, ambao Allah alizungumza nao ana kwa ana, ambao ni Nabii Musa alayhi salam. Hakutumwa malaika kupokea maneno kwa Allah na kupeleka kwake, yalikuwa anazungumza naye moja kwa moja. Lakini kuna wengine warafaa ba'dahum, akawanyanyua baadhi yao darajati, kwa daraja nyingi kuliko wengine, kama Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye pamoja na kwamba ni mtume wa mwisho katika kuja lakini yeye kawapita wote kidaraja, kwamba ndio mtume bora zaidi na mtukufu zaidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mtoto wa Maryamu albayinati, tukampa miujiza ambayo kwa miujiza hiyo yanaonyesha kwamba yeye ni mtume aliyetumwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kama vile kufufua wafu, kuhuisha kuponyesha wagonjwa, vipofu, mabalanga. Ni katika miujiza ambayo Allah alimpa kutilia nguvu na kuonyeshea kwamba yeye ni mtume. Lakini mbali ya miujiza ambayo tulimpa, wa ayadnahu, tukamsapoti kwa kumpa nguvu, biruhil qudusi, kwa kumfuatanisha na Roho Mtakatifu, kwa maana ya Jibrilu alayhi salam. Walau shaa Allahu maktatala alladhina min qabl min ba'dihim. Sasa ikiwa huko nyuma kulipita mitume kama tulivyoona, yawaje sasa waliokuja baada ya mitume waje watafautiane? Hakukuwa na sababu. Ndio maana Allah anasema walau shaa Allah, ingetaka Allah, maktatala, wasingegombana, wasingetofautiana, wasingepigana, alladhina min ba'dihim, wale ambao walikuja baada ya mitume. Allah subhanahu wa ta'ala ametuma mitume wengi tu, lakini hakutuma mitume hiyo kwa sababu anajisikia raha kutuma mitume, kwamba aambiwe ana mitume wengi. La, kwamba mitume waliotumwa walitumwa kwa sababu. Anapelekwa mtume, akifika yule mtume anakuta watu hawamtambui Allah subhanahu wa ta'ala, hawajitambui wenyewe, waishi tu wanavyotaka wenyewe, kama kwamba hakuna muumbaji aliyewaumba na kuwapangia taratibu. Ndipo Allah anampeleka mtume kwenda kufahamisha watu kwamba nyie mmeumbwa na yuko aliyekuumbeni, apaswa kutumikiwa peke yake na lazima afatwe yeye. Mtume huyo kuanzia Nabii Nuhu alayhi salam, si kwamba Nabii Nuhu ndo wa mwanzo, mwanzo ni Adam alayhi salam, akaja Idrisa, lakini Nuhu tunaitwa wa mwanzo kwa sababu huku kwa Adam na kutoka kufikia Idrisa, kana nasu ummatan wahida, watu wote huko walikuwa watu kwa kitu kimoja, wanampwekesha Allah subhanahu wa ta'ala. Vurugu na shida ilianzia pale baada ya Nabii Idrisa kuondoka, ndio watu walikuja kufanya shirki, wakatengeneza sanamu, wakawa wanaziabudu sanamu kwa majina ya watu wacha Mungu waliokuwepo, kina Wadda, Suwaa, Yaghutha, Yauka na Nasra, wakawa wanaabudia. Walipofika kuabudia sanamu, ndiyo Allah mtume wa mwanzo ambaye aliyompeleka kuanza kupambana alikuwa ni Nabii Nuhu alayhi salam. Sasa Nuhu alayhi salam kaenda kalingania watu, kila alivyojitahidi watu hawamuelewi. Allah anasema kafanya kazi ya kuwaita watu katika dini ya Allah miaka 950, alfan illa 50 ama, miaka 950 ya kulingania tu, na watu aliyowapata ni wachache sana. Lakini mwisho wa siku wale wabishi Allah aliwaangamiza wote.
Aliwaangamiza, walibakia wale wema ambao walipanda jahazi pamoja na Nabii Nuh alayhi salam. Sasa ikiwa ni hivyo kwamba walibakia wema, sasa huyu mtume aliyekuja baada ya Nuhu kwa nini apate kazi? Kulikuwa na sababu gani ya kuja mtume wakati kesha kuja Nuhu, kesha lingania, wabishi weshahamishwa, weshahangamizwa, hakuna tena kafiri katika dunia, wamebakia waumini. Maana yake sasa kusingekuwa na shida tena. Lakini wale wale wanazaana, wanaharibika, wanaharibika mpaka wanakuwa hawamtambui tena Allah subhanahu wa ta'ala. Allah analeta mtume mwingine. Anapokuja mtume mwingine anabishiwa kama kwamba hakujapita mtume huko alikotoka. Sio kama tofahamiana? Hivyo hivyo mpaka kufikia kwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yeye ndiyo zaidi ilikuwa kute barabara imeteremka, tunasema alefaluda, kwa sababu weshapita kabla yake mitume kadhaa wa kadhaa. Kwa ina maana yeye alipokuja alikuwa akute watu tayari wamtambua Mungu tayari, asipate shida, hakuwa na ubishi, ingekuwa hivyo. Lakini anakuja kama kwamba hakujapita mtume huko nyuma. Sasa ndo Allah anasema walau shaa Allah, Allah engetaka maktatala alladhina, wasingepigana, wasingefanya ubishi wale ambao min ba'dihim, waliokuja baada ya mitume, kwa sababu mitume walikushasafisha dawa yao. Min ba'di ma ja'atuhumul bayinatu, baada ya kushakujiliwa na ubainifu wa wazi kupitia mitume ambao wamekuja nyuma. Lakini haikuwa hivyo, Allah hajataka hivyo, walakin ikhtalafu, lakini wamekhtalifiana, wamekuja kutofautiana, wakagawika makundi mawili. Faminhum man amana, wapo ambao wanamuamini mtume aliyekuja, wa minhum man kafar, wengine wanamkataa mtume kabisa. Akarejea tena kusema Allah, walau shaa Allahu maktatalu, Allah engetaka wasingegombana, wasingepigana mpaka wafikishane kushikana mapanga wapigane vita, isingekuwa hiyo. Ingefanya kama malaika tu. Malaika wana ubishi gani? Lakini sasa Allah ingefanya hivyo pia kungekuwa hakuna pepo, hakuna moto, kwa sababu hakuna pepo ya malaika wala hakuna moto wa malaika, kwa sababu malaika wao wametakiwa moja kwa moja waongoke tu, hawana option ya kwamba wana machaguzi. Allah hakulitaka hilo kwa binadamu na majini. Alichokitaka Allah kwa binadamu na majini kwamba wachague wenyewe nini wataka. Hakutaka kuwalazimisha kama vile malaika. Ingetaka wote wengi wasingepigana, wengekuwa watu wako vizuri tu. Walakin ikhtalafu, wamekuja kutofautiana. Walau shaa Allahu maktatalu, Allah ingetaka wasingegombana, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya atakalo, wala hailizwi kwa nini kafanya hivi. Ni kosa kubwa. Allah yafalu ma yuridu, anafanya analolitaka mwenyewe. La yusalu amma ya'mal, Allah haulizwi kwa analolifanya, kwa nini kafanya hivi. Lakini wahum yusaluna, waja ndio wataulizwa. Kwa hiyo Allah kwa maamuzi yake kaamua hivyo kwamba mimi sitaki nilazimishe binadamu na majini kwamba lazima wanifuate kwa lazima. Na waekea hiari, wakitaka watanifuata, hawajataka basi watakuwa hawanifuati, ila kwa wale watakaonifuata nimeweka zawadi maalumu kwao, na wale watakaokataa kunifuata na wao kuna malipo yao. Tilka rusulu, hiyo mitume tuliyoitaja nyuma, faddalna ba'dahum, tumeitukuza baadhi yao ala baadhi, kuliko wengine. Minhum, miongoni mwao, man kallama Allahu, wapo ambao Allah alisema nao moja kwa moja, kina Nabii Musa alayhi salam. Wa rafaa ba'dahum, na kuna wengine akawanyanyua baadhi yao darajati, kwa daraja nyingi kupita wenzi wao, kama vile Nabii Muhammad sallam. Wa ataina Isa ibn Maryama, na tukampa Isa mwana wa Maryamu albayinat, tukampa ubainifu, tukampa miujiza, ambayo miujiza hiyo ndiyo inakuja kubainisha kwamba huyu Isa ni nani, ndiyo inakuja kubainisha kwamba Isa ni nani, tukampa bayinat, miujiza.
Wa ayadnahu, na tukamtia nguvu au tukamsapoti biruhil qudusi, kwa kumsaidia kumfuatanisha na Roho Mtakatifu kwa maana ya Jibril. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka kwa binadamu na majini, kwa sababu mitume walishapita nyuma, maktatala alladhina min ba'dihim, wasingegombana na kupigana wale waliokuja baada ya mitume. Min ba'di, tena hasa baada maya pale ambapo jaatuhumul bayinatu, ambapo ulishawajia ubainifu waziwazi. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kutofautiana, wakagawika makundi mawili. Faminhum man amana, wapo ambao waliamini, wa minhum man kafara, wengine wakakataa kabisa. Walau shaa Allahu maktatalu, lau Allah engetaka wasingegombana wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya analolitaka mwenyewe. Ulaika rusulu alladhina dhakarnahum, hao mitume ambao tumewataja, laka, kukutajia wewe Muhammad au wewe msomi wa Qur'ani. Faddalna ba'dahum ala ba'dhi, tumewafadhilisha wao kwa wao, yani ba'dhum, baadhi yao kuwa wako juu, ala baadhi, kuliko wengine. Fil wahyi, tumewatukuza kuliko wengine katika mambo ya kiwahi. Wal atba'i, na hata kiwafuasi hawako sawa sawa, huyu ana wafuasi wengi kuliko huyu, huyu ana wafuasi wabishi kuliko huyu. Wadarajati, na vile vile kidaraja hawako sawa. Minhum, wako ambao man kallama Allahu mithla Musa, ambao aliwasemesha Allah moja kwa moja kama vile Nabii Musa alayhi salam. Hii inatumaanisha nini? Kwamba Allah ana sifa ya kuzungumza, pamoja na kwamba kuna watu wanakataa Allah hazungumzi. Ukisema Allah azungumza, ushamfananisha na kiumbe, kwa sababu kiumbe azungumza na yeye azungumza, itakuwa kama kiumbe. Allah hafanani, lakini ana sifa ya kuzungumza. Ukisema hazungumzi, manake bubu, ndio manake. Tuko pamoja eh? Na ndio maana akasema mwingine man kallama Allah, kawasemesha Allah. Allah anazungumza, kuonyesha kwamba maneno wahi huu wa Qur'ani na vitabu vyake ni maneno yake, si kama vile wanavyoamini baadhi ya watu kwamba Qur'ani au Taurati au Injili au Zaburi wanavyoamini kwamba ni kiumbe cha Allah. Allah kakiumba tu, Qur'ani ni kiumbe kakileta ulimwenguni, lakini si maneno ya Allah. Tufahamiana? Maana kuna watu wanatumia akili zao zaidi, akili ambazo ni finyu kabisa. Akili ni finyu tu, hata wewe umesomea kiasi gani, kwa akili yake yeye anaona anaingiza akilini. Hawa wanaitwa mushabbihina, lakini wenyewe hawajiiti, wanawaita wengine mushabbihina. Wewe unayesema kwamba Allah anazungumza, tuko pamoja eh? Wakuita wewe mushabbihi, kumbe wao ndio mushabbihi wanaokataa kwamba hazungumzi. Tuko pamoja eh? Kwa sababu mpaka wakataa, manake ulifananisha kwanza ndo ukakataa. Hamjanifahamu hapo? Mpaka unakataa manake kwanza ulifananisha. Kisema anazungumza, tupo eh? Mpaka unakataa hazungumzi. Tukikuuliza kwa nini hazungumzi, sema kwa sababu ukisema azungumza atakuwa kama nani? Umemfananisha. Baada ya kufananisha ndio ikabidi ukaona hichi hakiwezekani, kwa hiyo sifa umuondoshee, useme hana hiyo sifa. Kwa imani yako kwamba ndio wamtukuza, kumbe ndio wamdhalilisha. Maana ukimnyima sifa ya uzungumzaji, maana yake amethibitikiwa na ububu. Kwa pamoja? Yaani sifa mbili mutadaddaini haziwezi kukatalika zote. Tuko pamoja eh? Huwezi kuzikanusha zote, lazima ukikanusha hii itakuwepo nyingine. Ukisema Allah hasikii, maana yake lazima atakuwa kiziwi. Au inawezekana akawa hasikii alafu akawa si kiziwi. Tuko pamoja? Yaani ni sifa mbili ambazo haziwezi kukanushika zote, lazima ukikanusha moja, moja ipo. Tupo eh? Ukisema anasikia, maana yake umekanusha uziwi kwamba si kiziwi. Lakini ukikanusha hasikii, maana yake umemthibitishia uziwi.
Ukisema anazungumza Allah na Qur'ani ni maneno yake aliyozungumza, maana yake umekanusha sifa ya ububu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu anaongea. Lakini ukisema haongei, kwa sababu ukisema ongea, yani atamka herufi kama vile unavyotamka we b t th hivi, si unaona wafananisha we. Tuko pamoja eh? Lakini kule kuzungumza si maana yake kwamba eti akibithibitikiwa na sifa ya kuzungumza kwamba ndiyo itakuwa keshafanana. La, anazungumza uzungumzaji ambao unalingana na nani? Na utukufu wake yeye mwenyewe. Kule kumthibitishia sifa si maana yake kwamba ndiyo anafanana. La, Allah ni pale pale kwamba laisa kamislihi shay, hakuna kifananacho na yeye, hakuna kifananacho. Walam yakun lahu kufuwan ahad, hakuna kwake Allah kufanana na chochote, lakini yupo. Tupo. Lakini vipi? Yupo, lakini hakuna chochote kinachofanana na yeye. Ukisema anazungumza, uzungumzaji wake haufanani na yote unayemjua wewe anazungumza. Ni uzungumzaji unaolingana na nini? Yeye mwenyewe. Twaelewana? Ukisema Allah anasikia, ana sifa ya samiu, anasikia, si ndio? Wengine pia wanakanusha, sema Allah hasikii. Kwa sababu gani? Ukisema asikia itakuwa lazima awe na mashikio. Sasa tupo eh? Kwa ukithibitisha ina maana kushatengeneza kwamba ana masikio, ushafananisha na we una masikio. Kuwa na sikio si kufanana, anayo masikio, ndio maana anasikia. Masikio yanayolingana na utukufu wake hayafanani. Tuko pamoja? Kwani kwa mfano we si unalo sikio na mie ninalo, tupo eh? La fanana na la punda la kwako? Kwani punda si analo sikio? Linafanana sikio la punda la kwako? Sungura si anao masikio? Yafanana na yetu? Yaani kila kiumbe kina nini? Lakini sikio lake lafanana na yeye mwenyewe kwa mujibu wa maumbile yake, halifanani na mwingine. Sitofahamiana? Kwa hiyo na Allah sifa yake alionayo anayo, haifanani. Kama vile ambavyo we una macho na kambare ana macho. Mwamjua kambare eh? Samaki ana macho, we una macho na mimi nina macho, punda, mbwa ana macho, lakini macho yetu hayafanani na wote hao. Sasa si maana yake kwamba ukisema mie nina macho manake ushafananisha macho yako na ya sungura. La, ni kitu ambacho kinalingana na wewe mwenyewe. Kwa hivyo na Allah anaongea uongeaji unaolingana na yeye, haufanani. Na ndio maana akasema kuna mitume ambao yeye kallama ba'dhahum, amezungumza nao ana kwa ana. Tupo pamoja eh? Kama vile Nabii Musa alayhi salam. Wa minhum, na kuna wengine rafa'ahu, man rafa'ahu darajati, ambao kawanyanyua daraja nyingi tu, alia za juu kabisa. Kama nani? Mithlu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mfano Nabii Muhammad sallam halingani na mitume wengine wote. Yeye ndio mtume nambari moja kwa utukufu na kwa daraja. Na hii imethibitika hapa hapa duniani, inathibitika hii, Allah kaithibitisha kwamba yeye ndiye kiongozi wa mitume wote. Pale siku ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alimchukua mtume wake, alimuhitaji, akamuita kwenye safari ya Isra na Miraji. Alipofika Baitul Maqdisi alitakiwa kuswali swala ya rakaa mbili, na alikusanyiwa manabii na mitume wote walikusanywa pale. Swala hiyo akatakiwa yeye ndiyo aiongoze. Hii ni dalili kuonyesha kwamba wote ni maamuma wake. Rafa ba'dahum Darajati, amewatukuza daraja zao ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sio yeye, na hao wengine pia wanapitana, eh? Kwa sababu katika mitume kuna manabii na kuna rusul, sawa? Manabii hawako sawasawa kidaraja na rusul, na hao rusul vile vile hawako sawasawa. Hao rusul pia watafautiana. Kuna ulul azmi minar rusul. Ulul azmi na rusuli wale watano hawawi sawasawa na wale marasulu wengine, lakini hata ulul azmi minar rusuli akiwemo Nabii Muhammad sallam, na yeye halingani na hao ulul azmi wote, hawalingani na huyu, ni kiongozi wao aliyekuwa yeye daraja yake ni bora zaidi. If kwa sababu inaonyesha kwamba Nabii Muhammad ametukuzwa zaidi kuliko wote. Idh ursila linnasi kullihim, pale alipokuwa Muhammad sallam ametumwa kwa watu wote, hawa wote wametumwa kwa makataa makataa, kwa watu wao tu. Tupo eh? Sijue Isa kwa Waisraeli, Musa kwa Bani Israeli, wengine kila mmoja kwa mujibu wa watu wa fulani, watu wake. Lakini Nabii Muhammad sallam yeye amefanywa kiongozi, ni mtume kwa watu wote. Hii kuonyesha kwamba ana daraja. Haiwezekani eti wewe mwakilishi halafu ukalingane na nani? Mwakilishi tu wa kawaida ukalingane na waziri, tofauti. Kwa sababu wewe mwakilishi uko kwenye jimbo tu linalokuhusu wewe, si ndio? Lakini waziri ahusika na nchi nzima, au vipi? Si ndio nasemea wizara. Wizara inakuwa haihusu jimbo, inahusu nchi nzima au serikali nzima. Kwa hiyo hawawezi kufanana. Nabii Muhammad sallam yeye ametumwa kwa wote, hawa wengine walitumwa kwa watu tu fulani fulani basi. Lakini mbali ya hiyo, wa khutimati bihi nubuwa, na huo utume umekuja kuhitimishwa kupitia Nabii Muhammad sallam. Yeye ndo kaja kufunga kwamba hakuna tena mtume. Ukimsikia mtu amekuja kujinyanyua kajiita mtume, kama utapata nafasi usije ukauliza, we malizana naye huko. Tuko pamoja? Maana tunakuwa na ujinga saa nyingine sisi. Mtu anakuja anafanya kuritadi tena kufuru kubwa, halafu tuamwachia tu, ukaja mitaani ukaja ukasema kuna mtu akufuru sana, tena wajauliza kama hapa darasani kuna mtu shehe kajiita mtume, hukumu yake nini? Yaje nikupe mimi hukumu hapa? We fanya tendo halafu kaulize hukumu. Ndivyo masahaba walikuwa wakifanya radhiallahu anhu. Kuna siku moja kuna sahaba alikuwa sokoni pale Madina. Kuna mama mmoja wa Kiislamu alikuja sokoni akawa ananunua nunua mahitaji. Kuna Myahudi akamvunjia heshima yule mwanamama wa Kiislamu, kamfunda nguo mbele ya Muislamu. Muislamu hakukubali, alichukua maamuzi, akatoa upanga akakata kichwa cha yule Yahudi ambaye alimfunua kumkashifu mama wa Kiislamu, kamuua pale pale. Alafu na yeye kwa sababu wale wapo wengi nao wakamuua. Tuko pamoja eh? Halafu watu ndio wamekwenda kutafuta nini? Fatwa. Sasa kwenda kwa Rasulullah, kuna mtu kafanya hivi hivi, fatwa yake, asema fatwa yake natoa jeshi na kwenda kupambana nao. Tupo pamoja eh? Wewe utakauje kwanza uulize fatwa, shekhe akwambie yule kamkate kichwa, huyo shekhe atakuwa salama. Wewe sitoa maamuzi alafu uingie kwenye lile kundi. Kuna chama kimoja watu wasiojulikana, si wako hao? Wewe toa maamuzi halafu watu wasiojulikana. Kutikana mtu kahukumiwa na nani? Watu wasiojulikana. Ndio itaheshimika dini. Au hawana kosa watu wasiojulikana hao? Hawana kosa hao. Kwa hiyo utukufu wa Nabii Muhammad sallam kuliko wengine kwanza ni kwa sababu yeye katumwa kwa watu wote, lakini pili, khutimat bihi nubuwa, utume umefungwa kwake yeye, maana yeye ni mtume wa mwisho, hakuna mtume mwingine baada ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa maana yote atakuja dai utume muongo, na huyu atakuwa ni kafiri mkubwa.
Wafudhilat ummatuhu, lakini mpe jingine umetukuzwa na kufadhilishwa umma wake Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ala al-umami, kuliko nyumati nyingine zote. Ndio ile imesema Allah, kuntum khaira umma. Lakini wa ataina Isa ibn Maryam almu'jizati, tukampa Isa mwana wa Maryam miujiza alwadhihati, iliyokuwa wazi kabisa, adalla, miujiza inayofahamisha ala nubuwatihi, juu ya unabii, juu ya utume wake. Kama nini? Kahiyai mauta, kama vile kuhuisha wafu. Nabii Isa alayhi salam katika muujiza aliopewa alikuwa na uwezo wa kwenda kaburini, mtu ashazikwa au hajazikwa, akawa anamgusa tu, kum biidhnillah, nyanyuka kwa idhini, ananyanyuka anakuwa mzima. Ndio watu wakamwita huyo Mungu anayehuisha mauti, si Mungu tena huyo, au sio? Biidhnillah, sawa eh? Wa ibra'il akmaha, na alikuwa na muujiza mwingine wa kuponyesha vipofu waliozaliwa. Al-akmaha ni kipofu wa kuzaliwa, si kile ambaye alikuwa aona akapata upofu. Unajua Allah subhanahu wa ta'ala katika taratibu zake za kuleta mitume, alileta mitume kwa mujibu wa zama na wale watu walivyo wale watu, basi anampeleka mtume kupitia sifa kama vile walivyo, ila yeye anampa sifa zaidi kupindukia. Kwa mfano Nabii Musa alayhi salam, zama alipopelekwa ilikuwa fani ya uchawi ndiyo imebobea kwa wachawi, walikuwa Waisraeli hakuna wachawi kuliko wao. Kwa hiyo zama zile ilikuwa uchawi ndiyo jambo lililopanda juu sana. Kwa hiyo Allah subhanahu akampeleka nabii wake Musa akampa muujiza kama wafanana fanana na uchawi, lakini zaidi ya uchawi. Tuko pamoja? Wale walikuwa na fimbo na kamba zinageuka nyoka, si ndio? Na yeye fimbo inageuka nyoka vile vile. Kuna tofauti gani? Wametupa faidha hibaluhum wa asiyuhum, kamba zao na fimbo zao, yukhayyalu annaha tasa, vinawadanganyikia watu wanaona ni nyoka, wanatembea. Fimbo zao wametupa zimegeuka nyoka. Tuko pamoja eh? Na Musa alayhi salam hakutupa jiwe, katupa fimbo vile vile, wala haikugeuka simba, na ikageuka nyoka hivyo hivyo. Tuko pamoja eh? Lakini nyoka wa hawa wao wachawi, nyoka wa Musa si wa kichawi. Tuko pamoja? Kama kwamba yafanana hivi eh? Lakini yeye kapindukia zaidi kuliko uchawi. Kwa mpaka wale wachawi wanamaliza visahani, wanasema ngoja tumtie adabu tumuonyeshe. Basi wanakuta wamemaliza spidi mpaka spidi mita ishafika mwisho. Musa yeye bado spidi inakwenda zaidi ya pale. Ndio mpaka wanasema amanna bi rabbi Musa wa Harun, sababu wanajua huu si uchawi. Uchawi wanajua spidi yake mwisho ni ngapi, na si tumekanyaga kisahani mpaka inalia kengele nda nda nda, si ndio? Sisiko gari kama hizo, ukikanyaga sana, ukifika mahala fulani inakupa taarifa, bana mkubwa, hatari hiyo, hatari hiyo, si ndio? Halafu anatupita huyu, huyu sio mchawi bwana, ndio amekuja kusujudu akanyenyekea. Tuko pamoja eh? Nabii Isa alayhi salam yeye alitumwa kwa watu ambao walispecialize na masala ya utabibu. Watu wa Nabii Isa alayhi salam walispecialize na mambo ya nini? Utabibu. Walikuwa ni mabingwa sana wa utabibu. Allah akampeleka Isa kwa muujiza ule ule wa kiutabibu, ila yeye kapitiliza kuliko huo utabibu. Maana wao mpaka wamfanyie operesheni mtu pengine wa macho, tuko pamoja eh? Wampe dawa atie machoni, pengine ajipake, ampe vidonge ameze, ye wala hampi kidonge wala hampi dawa ya kupaka, anamuombea dua tu, macho yamerudi. Lakini yeye akawa daktari mzuri mpaka mtu kesha kufa anamnyanyua, sikawapitiliza. Ni ile ile fani kama ni utabibu, lakini umepitiliza zaidi wake yeye, mpaka unaonyesha kwamba wale matabibu waliokuwa wamespecialize wanafika pahala wanagonga ukuta, wanasema huyu jamaa huu si utabibu tu, Huyu lazima atakuwa ni mtume, maana kawapindukia. Tuko pamoja? Haya, Nabii Muhammad sallam katumwa kwa watu waliokuwa wamespecialize na sayansi na teknolojia, si ndio? Watu wa sayansi na teknolojia, eh? Basi na Nabii Muhammad sallam ameletwa na sayansi na teknolojia iliyowapindukia hao wenye teknolojia. Tunafahamiana? Katumwa kwa watu waliokuwa na elimu za balagha mpaka masikioni, machoni, puani, balagha zimewajaa. Ye amekuja na balagha za kuwapindukia wao. Na tunakwenda kahya il mauta, eh? Wa ibra'il akmaha, na kuponyesha vipofu wa kuzaliwa, wal abrasa, na mabalanga anaponyesha. Wa ayadnahu bi Jibril, tukamsapoti kwa kumpeleka na Sayyidina Jibril alayhi salam, takwiyatan lahu, kumpa nguvu yeye, ala alqiyami, juu ya kusimamia, bi amri llahi taala, amri za Allah mtukufu. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, maktatala alladhina jau, wasingepigana wale waliokuja, min ba'di rusuli, baada ya mitume, min ba'di, baada ma ya pale ambapo jaatuhumul ayatu, ambazo zimeshawajia miujiza alwadhiha, ya wazi kabisa. Walakin ikhtalafu, lakini wamekuja kutofautiana, fanqasamu, wakagawika. Faminhum man amana billah, wapo ambao walimuamini Allah, wa minhum man kafara bih, na wengine walimkufuru na kumkataa. Walau shaa Allahu, lau Allah engetaka, alla yaktatalu, wasitofautiane, wasipigane, maktatalu, wasingepigana. Walakin Allah yafalu ma yurid, lakini Allah afanya analotaka. Fayahdi man yasha, amuongoa amtakaye, ila limani, katika imani, birahmatihi, kwa rehma zake, wa fadlihi, na fadhila zake. Wayudhillu man yasha, na humuacha akapotoka amtakaye, biadilihi, kwa uadilifu wake. Kumwacha akapotoka ni kwa sababu ya Allah muadilifu, si ndio wataka mwenyewe? Sasa akikuzuia si uadilifu huo. Uadilifu akupe nini? Mnasema ndio demokrasia au nini inaitwa? Uhuru. Uwe na uhuru wa maamuzi mwenyewe, ujiamulie mwenyewe, nataka huku sawa. Huu ni katika biadlihi, anamuacha apotoke kwa uadilifu wake, kwamba si ndio wataka bwana mkubwa, haya chagua utakacho. Wa hikmatihi, na kwa hikma zake.